Katika Ramadhani haitakiwi kwa Muislamu awe haiyui tarehe kama hii, kwa mambo mawili. Kwanza ni kuwa ina tarehe nzuri kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Pili ni kuwa usije ukenda ukawa huijui ukenda ukaelezewa mengine ukayaamini. Wana Uislamu? Maona Uislamu? Uislamu dini ya kuua tu. Uislamu dini ya kupigana tu. Kulipatikana tarehe ya mwezi 17 kulitukia tukio gani? Kulitukia tukio linaloitwa Waqa'atu Badrin, tukio la Badri. Tukio la Badri baadaye likabadilishwa likaitwa Ghazwati Badrin. Kwa nini mwanzo itwe hivi? Pili, kwa nini ikabadilishwa ikaitwa hivi? Kwa sababu asili ilikuwa lengo si vita. Lengo si vita, ghafula kukawa ni zita. Kama mathalan saa nyingine mtasikia watu huko kulikuwa na mechi, kulikuwa kuna ngumi. Lakini mwanzo kwambia watu tumekwenda twenda kuangalia mechi, nani na nani, fulani na fulani. Wakirudi kwambia ha, vipi mechi? Si mechi, ilikuwa ni ngumi. Umeona, ghafula le tukio likibadilika na jina lafanya nini? Labadilika. Tulikuwa tumekwenda kutembea bwana, kwenda kula upepo, kwenda kuangalia sunrise, kisha kwenda kuzama. Badala ya kwenda kutembea imekuwa kazi ya kuokoana. Sasa kila mmoja mkimbilia kumuokoa mwende. Sasa matukio sengine ukalisikia lina jina hili, baadaye ghafula mbona jina hili, mara jina hili. Kwa sababu kuna jina la sababu la msingi, kisha kuna na jina la mabadiliko ya matukio yaliyotokea. Kwa nini kutukia tukio la Badri? Badri ni sehemu nje ya Madina, haiko Madina, lakini iko karibu na Madina. Yaani kwa yoyote ambaye kwamba Mungu atamjalia, Mungu atujalie twende Maka na Madina, na ukapata nafasi ukaulizia Badri ni wapi, utaona ule umbali wa Badri na Madina na umbali wa Badri na Maka, utajua kwamba watu wa Maka mbaa, wao ndio waliotoka mbali. Watu wa Maka mbaa. Yaani kama nyinyi hapa Mombasa na Mariakani na Nairobi na Mariakani, upi amemfuata mwendani wake wa Nairobi? Lakini ilikuwaje mpaka wafuatane? Ewa. Kwa waliokuwa na tarehe ya sera Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila shaka wana ilmam, wana ujuzi hata ni kidogo, kwa kuwa Uislamu ulipokuja, yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipotumilizwa na akapewa utumi, waloanza kuamini wengi wao walikuwa ni dhuafa unnas, ni watu madhaifu. Kusema kweli, mara nyingi kwa imani wanyonge wana imani zaidi kushinda matajiri. Tajiri mpaka apatikane na mtihani. Kwa nini? Kwa sababu asli ule unyonge na umaskini ni mtihani kwa ule mnyonge, yatosha kumpa nguvu katika imani. Yaani ukimwona maskini na hana imani, yuwa huyo wafaa kuitwa maskini nani? Jeuri. Yatosha, yatosha ile kuwa yeye maskini, hii maskini imbusti iweze kumpa yeye nini? Imani. Tosha. Sijui mmenifahamu hapa. Lakini tajiri angalia kila kitu nacho. Si umeona Karuni alisemaje? Karuni aliambiwa, wewe ulikuwa maskini wewe, mimi wewe labda huniui mimi, huniui mimi, na wako wengi tena, wengine huja wao wenyewe wakakwambia mimi niliuza bajia, mimi niliuza zitumbua, mimi niliuza. Sasa kwa nini kuwasahau wale uliotoka nao kule nyuma? Umenifahamu? Yeye mwenyewe sengine ule wajua kukumbuka si ukumbuke kwa kutaja, ni ukumbuke kwa kushukuru kwamba kweli mimi nilikuwa pabaya, Kwa nini leo niwakumbuke, niwasahau wale ambao kwamba tulikuwa nao tukiishi nao katika hali mbaya kama hii? Leo mimi nawatenga, leo mimi nawanyanyasa, leo mimi nawadhulumu, leo mimi nawapokonya. Manake mara nyingi utakuta maskini tajiri mbaya ni ule alokuwa zamani maskini, sasa akawa. Hawa ndio matajiri wabaya sana, si wote, lakini mara nyingi tajiri mbaya ni ule ambaye kwamba alopigwa tochi, hakuinukia kwenye jua, ile tochi aliona ghafula, basi huyu mara nyingi ndo huwa na kiburi. Ndo kina Karuni. Karuni hakuzaliwa kwenye senti. Karuni alizaliwa kwenye umaskini, lakini Mungu akampiga jua. Alipopigwa jua akawa na kiburi, akawa usema innama utituhu ala ilmin, mimi nimepewa kwa elimu yangu, mimi nimepewa kwa bidii yangu, mimi nimepewa haya mali nimeyapata, sikupewa bwana, mimi nimeyapata, mimi nimesumbuka, mimi nilikuwa silali, mimi nilikuwa si. Kuna wangapi waliosumbuka zaidi yako wewe hawakupata? Mimi nampa challenge kila tajiri ikiwa ataka kuwezeka, hebu angalie kulia, kushoto, mbele, nyuma. Hakumbuki kwamba kulikuwa kuna watu wana bidii kumshinda yeye na hawakutoboa. Si bidii yako ilikupa wewe utoboe, ni Mungu ametaka kukupa ili akuangalie. Si bidii yako, ni Mungu ametaka kukupa akufanyie mtihani. Je, utakumbuka? Kata, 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 kata.
Kata hapo warudi uingie tena mpya.
Sasa kwa kuwa walioanza kumwamini mtume ni wanyonge wengi, wale mabwanyenye, ikiwa mtakwenda huko, maona haya yako mpaka leo, tofauti yalikuwekwa kwa njia ya dini. Ikiwa utakwenda kwa hoko, tutakubania uchumi wako. Kama ulikuwa una pesa utatupa sisi, kama ulikuwa nini utatuachia sisi, kama nini tutakula haya yako. Na haya watu wameyatukua kwenye sera ya Bwana Mtume swalla sallam, na leo hutumiliwa sisi tena Waislamu sisi, ikiwa ni iktisadian economy, ikiwa ni siasian kipolitics. Tatizo waliokuwa kwenye siasa huiona wao waiwa siasa, kumbe hawezi chochote katika siasa. Hakuna hodari kwa siasa kama atakaye kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usisikie, usisikie, kwa sababu hakuna njama za siasa ile utazikuta katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuweko. Wakawa wale wenye kupokonywa kama tuonavyo, kuna baadhi ya nchi chama chikitawala utasikia ule huangushwa kiuchumi, ule hunyanyaswa kiuchumi, ule ndio hayo hayo. Kulikuwa na watu na biashara zao, waliposilimu tu wakaambiwa, je, tanasaluk, ulikuja hapa wewe maskini koko, huna chochote, leo umepata, leo umekuwa nini, kisha waunga chama kingine, wewe una wazimu, tufikiri tutakuwata sisi? Hatukuwati. Yule bwana ambiwa, nikiwapa hizi muda hiyo nzenu mutaniata huru nipate kufanya ibada kwa makini. Maana kesa nyingine mtu hubidi usacrifice kwa kila ulionacho upate ile peace of mind, upate ule uhuru wa kufanya ibada,
Weka flight mode.
si kwa kutaka, lakini utaangalia thamani. Hili kero la kukerwa kila siku, mara wetewe kitengo hichi, mara kitengo hichi, mara kwa lipi? Si senti, si ni nyumba, tukueni. Wakapokonya Waislamu mali yao mengi sana. Lakini hapa sasa, hapa jamanini, Hapa ndipo yatuonesha kiongozi atakiwa awe vipi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ayajua haya kwamba watu wangu wamepokonywa zao, wenye kupokonywa mali, wenye kupokonywa mashamba, wenye kupokonywa nyumba. Bado alikuwa nalo kwenye fikra, angojea, ana timing tu aipatilize ili awarudishie hawa wafuasi wake mali yao. Maana kiongozi ni yule akipata uongozi, kitu cha kwanza ataka kujua watu wake walipokonywa nini, kabla hujawapa mwanzo waregeshee. Sijui mmenielewa hapa? Wewe umeingia katika uongozi, kabla hujaingia katika uongozi ulikuwa ukituelezea sisi, najua mna matatizo ya ardhi, mna matatizo ya makaburi, mna matatizo ya maji, mna matatizo ya nini, mna matatizo ya nini. Unasema ah, huyu mashallah. Yaani kuna matatizo hata sisi hatuyajui kushinda wao. Ilikuwa ya kwanza, priority ya kwanza, matatizo ya kwanza utatue ni kile nilopokonywa mimi, unifanye nini? Uniregeshe kile nilopokonywa mimi kwanza, uniregeshe kabla hujanitafutia kingine. Sijui mmenifahamu hapa kwani na mimi hapa. Wewe unataka kunitafutia kingine, mimi nina changu, kila nikipita ukiona hukaliwa na mwingine, huvaliwa na mwingine, hulaliwa na mwingine, hupandwa na mwingine, wewe unaambia mimi sijali, mambo yatakuwa mazuri, mambo niregeshe hichi changu. Mimi mwanzo niregeshea changu, baadaye hayo mengine baadaye. Mwambie inua. Mmenifahamu ha? Mmenifahamu hapa vizuri? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam iko kwenye bongo lake, hawa walipokonywa, wewe mimi sina, mimi hakutukua chochote, mimi sitaki chochote, lakini nataka kurudisha haki za haya. Yenyewe hamuko na mimi, hamuko ha? Jamanini, sikilizeni kwa makini. Ukielewa hili tukio ndio utakwenda kupambana na mtu akwambie nyi Waislamu mbaya, nyi Waislamu mlitoka mwenda kumpokonya Abu Sufiani mali yao, nyi mmekuwa mahaijaka, mkuwa mahaijaka, mmekuwa Waislamu mashifta, si mashifta eh? Lakini kabla hujajua kwamba Mtume alitoka kwenda kukomboa kuyashambulia msafara wa Abu Sufyan, lakini lipi lilomfanya Mtume shifta? La hasha. Mwajua mashifta? Kama hamuyajui, Mungu ajalie msiwajue. Tuwateni sisi walotutesa, wakitutweka, wakitutua. Sasa walipokuwa wamepokonywa hawa Waislamu haki zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehama zake wapi? Mtume amehama wapi? Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam ingawa uko Madina, ajua hawa jamaa zangu kule Maka wamenyang'anywa, nitafanya vipi mpaka mimi nikomboe yale mali? Makureshi walivyokuwa na jeuri, yale mali walioyanyang'anya wakasema haya mali ni mingi, kwa nini tusiyafanyie biashara? Jamani, hakuna mambo kuweka benki utakuja pata sijui mahitaji hiyo interest. Ukiekacho hakizai hata katiti, kile kile utakuta kile kile tu. Kwa nini tusifanyie biashara? Sawa, wakampa Abu Sufyan. Ya Abu Sufyan, haya tukua haya mali umfanyeni, nenda nayo wapi? Sham. Nenda nayo kayafanyie biashara utuetee. Twataka nini sisi? Faida. Kweli Abu Sufyan, msafara watu 40. Msafara watu 40. Yahi, ukiambiwa msafara watu 40 jua ni msafara mkubwa sana. Wakaondoka. Mtume swalla sallam sasa akapata Ujue huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiishi vipi? Yani jamanini, mwendo wa Maka na Madina ni siku 8. Kwenda Sham ni mbali zaidi. Sham yani nikikwambia kwa lugha ya sasa, ima ni Syria au ni Jordan au Palestine au Lebanoni, hizi nchi nne, au Iraq ya tano. Hizi ndo zikiitwa Sham. Endao sehemu hizi yoyote uambiwe ameenda Sham. Mtume alijuaje? Mtume alikuwa kwa anatafuta nafasi gani ajua hao watakwenda msafara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alieleza liilafi Quraish, liilafihim. Ehe, ni kitu gani walichokizoea? Rihlata shitai wasaif. Mwenyezi Mungu katika hii sura aelezea ubaya wa kuzoea starehe, ubaya wa kuzoea neema, kwamba mwanadamu si kawaida kuishukuru neema aliyozoea. Hebu tuambieni kweli, sisi Waislamu tumefunga hapa. Kuna mtu alioinuka kana si haba huona huko? Hakuna hapa msikitini. Huko haya nimpe 100. Sasa yao anene tu alipoinuka akafungua macho, alhamdulillah, kumbe naona bado. Si kawaida mwanadamu kushukuru neema aliyozoea, lakini akiinuka tu akagongeka, kisha ai, kile ito limemtia wasiwasi, mke wangu ito sijui imefanyika nini, mke wake inshallah una neno, kisha si haba laona, alhamdulillah alhamdulillah. Umeona sasa? Umeona? Au ameinuka ai, amepindwa mishamu, huyo mishamu mishipa ile, sijui wa madaktari hawahisi mambo ya mishipa, mshipa umeingia hawezi kugeuka huku na huku, nini amepindwa hawezi kuzunguka, mara akatauka au akatoka na riahi. Sikutungia mmetia kitu hasa akhira ilikuwa. Sasa yao tanena nini? Alhamdulillah. Simeona? Ni nadira mwanadamu kushukuru neema aliyoizoea. Siku zote sisi hushukuru neema ambayo kwamba ima imerudi au umeipata ni mpya. Na uchampionship wewe kuitwa actor ni kumshukuru Mungu kwa ile neema ambayo kwamba siku zote waendelea nayo. Umekwenda chooni ukiketi, chembe watu wa kwetu dholi hata kwa gea. Hushuka tu jari moya. Hutosema alhamdulillah, lakini wende uwe hujawishi, henda huku ukirudi huku zegea choo, henda huku hakupatikani chochote mpaka ukipatacho, mpaka upatapo, oh, alhamdulillah, kijasho chembamba kimefanya nini? Umeona? Siku sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakumbusha Makureishi, enyi Makureishi nyinyi hamtaki kukumbuka neema, mlikenda huku mkirudi hamfanyiki lolote, hakuna hijacking, hakuna lolote. Alhasili tutakalo kwamba hapa kulikuwa mna msafara wa kutoka Maka ima kwenda Sham au kwenda Rome. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hili tukio, wa idh ya'idukumullahu, kumbukeni nyinyi Waislamu Mungu alipowaahidi nyinyi ihda taifataini, moja katika makundi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata habari Abu Sufyan ameenda Sham. Sawa, mwatende. Na angalia raha, angalia strategies ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa walichukua pesa za Waislamu. Mtume alipata habari kwamba wametoka na zile pesa waenda kufanya nini? Biashara. Kwa nini asende wakati wenda, aje wakati warudi? Waache wenda katufanyie biashara, wakirudi tutapatana. Ona tulivyokuwa hodari. Yuko mtu ambaye kwamba ni hodari kwa mipango kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuatane mbali kwamba ulikuwa success au haukuwa successful, lakini ile mpangilio, manake tungezitukua zile pesa ingetubidi tena sisi tufanye tena trip ya kwenda. Waate wende wafanye kazi ya bure. Sasa ujue Mtume ashapata habari sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Abu Sufyan ashatoka Sham warudi zake Maka na hana budi atapita ndia karibu na Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa atangaze, jamanini, Huyo Abu Sufyan na pesa zenu hivi hivi, na pesa mimi hazinihusu, lakini dhulma mliofanyiwa nyinyi nahisi kama ni dhulma mmefanyiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweza kuambia hanendeni, twendeni, mimi nitakuwa mbele, mimi nimepokonywa. Mimi sikupokonywa. Lakini ndio kiongozi atakiwa namna hiyo. Tena twendeni, tena tutaona namna ya kwenda. Sio mtu atuambie twendeni kwenye maandamano, sisi tuko kwenye twenda kwa miguu, yeye yuko ndani ya gari. Mrongo huyo. Kama kweli kusie gari, sote twendeni. Ima gari sote tupande. Huyu kiongozi jamani, wateni kwa dawa sisi Waislamu. Sisi Waislamu ni ajabu kudanganyika. Ni upuzi na upumbavu Muislamu akidanganywa, kwa sababu ameata kumsoma nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ni kiongozi, asema lakini ni heshima, ni mheshimiwa. Sasa wewe waogopa nani? Kwani utaongoza malaika? Si utaongoza watu? Ajabu wa wewe kiongozi wataka kuongoza watu na hucha watu, yatakuwa hayo? Sijui mmenifahamu hii lugha. Wewe ni kiongozi, wataka kuongoza nani? Na hakuna watu unaoogopa kama watu. Sasa vipi? Sikete nyumbani. Nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye sherehe hapa Mombasa na kiongozi mmoja, sina haja kumtaja. Alikuwa yeye Kaganjoni, na hiyo shughuli tumeenda ni Kibokoni, na mimi jirani na yeye. Si kwangu, yani hapo niliposhukia jirani na yeye. Nikimaliza nikamuuliza, boss, ukimaliza hapa uenda nyumbani? Nikamwambia basi utanipa nami lift, mimi najua viongozi watembea na miguu. Akaniambia lift gani? Nikamwambia kwani umekuja nani? Akaniambia nimekuja na miguu. Na utarudi nani? Na miguu. Basi nikamwambia tatu kwa tuktuk. Akaniambia tatembea. Mimi mwanzo kaona huu kingili. Unajua maana kingili? Bakhili yani. Wabarao itachonda. Chonde. Huyu chonde huyu. Si ndio bakhili chonde eh? Chonde huyu. Lakini sikutaka kuhukumu mimi. Tukipokuwa tutembea, mimi nikamuuliza kwa nini wapenda kutembea na ni usiku huu na wewe? Akanambia kwanza napenda kujua mji uko vipi, kuna matatizo gani, kuna mambo gani yaendelea ndani ya mji. Pili, niogope nini katika kutembea? Mimi kazi yangu nawatumikia watu. Ukiwatumikia watu kweli watu watakudhuru? Kama kweli wewe watumikia watu, kweli kuna mtu atakupangia madhara? Hao atakuwa hana utu. Kaambia lakini pengine kuna wanaokutukia. Ambia basi anayekutukia hata kwenye gari atakudhuru. Mimi sina time ya kumwogopa mtu. Mimi kazi yangu ni kutumikia watu, na sitoweza kuwatumikia watu ikiwa mimi nitaitenga na watu. Mpite na gari hakuna yua mimi. Nini akhi dharubu hizo? Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambia, atangaza sasa. Haya jamanini, mali yenu mulopokonywa Maka, hayo na Abu Sufyan, Mungu amewaletea karibu. Walam yazim, hakulazimisha yani haya. Pamoja na kujua kuna baadhi ya watu wako mashamba. Zamani biashara kubwa ni mashamba. Watu wengine wameenda zao mashamba hawako. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atoe hii information kisha ambie tuwasubirini na wengine waje. Waliokuwa tayari tutokeni. Na kulikuwa na kaida kabla hajaja Mtume. Hii ni kaida ya Waarabu wote. Kabla hajaja Mtume, hii ni kaida ya Waarabu wote. Wakitaka kutoka kwa jambo lolote, mwanzo lazima wafanye nini? Wakutane, kuzungumzwe, kupeana information. Kama kuna sherehe zataka isherehekewe, yani tufanye hafla kwa ajili ya kule. Ikiwa nyinyi kumbuka zamani tu kama timu yataka kuteza, yenda kuteza mathalan, kuna ile ligi ilikuwa ikiitwa mathalan watu Amu, kuna ligi ya Amu, lakini katika ligi ya Amu kuna timu ambazo kwamba ni maarufu kama Diploma, Jozi, zikateza Mombasa, kwa muhitaji ile professional sasa wakitaka kuondoka wale watasindikizwa nini? Timu yetu ndio kuteza Mombasa. Umeona? Haya kuna maana yote. Zamani watu walikuwa kwa maana kuteza kwao kukubwa ni ghera. Ndio walikuwa wakipata humaliza ghera. Sasa Hakukufanywa jambo kama hili. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuendi kujionesha, sisi tuenda kutukua haki yetu. Walojitolea ni watu 314. Riwaya nyingine nasema watu 313. Angalia, subhanallah, hii idadi ya 313 mpaka Mungu pia ameijalia ina siri. Lau wewe una watoto au mke au mume hakusikilizi, au una dhiki ya jambo limekusama moyoni, huna raha, ukasoma Alam Nashrah mara 310, Alam Nashrah mara 310, na kila mara baina mara 10 ukamuomba Mwenyezi Mungu akupe ukundufu wa roho yako, awaongoze watoto wako, amtopoe mke wako au mume wako. Humalizi hii idadi, utapata jibu. Kazi kwako, kama utakwenda kujaribu au kama utakwenda kuamini. Wakatoka hawa wakakusanyika watu 310, lakini hawa walokusanyika, Mtume tangazo hili alilitoa akiwa Madina. Ikawa kuna muhajirina. Muhajirina ni watu gani? Ni watu waliotoka Maka wakaja wapi? Watu 83. Nataka mtu hapa ayua hesabu ashike. Muhajirina watu wangapi? 83. Ansar ni watu wa Madina, lakini Ansari walikuwa wana grupu mbili. Siku zote ukitaja Ansar ushataja grupu mbili, ima grupu la Aus au grupu la Khazraji, kwa sababu wenyewe walikiishi Aus wakiishi kivyao. Kama hapa Mombasa kuna Wajomvu na Wachangamwe, si ndio? Wakiishi hawa wote wako Mombasa, lakini utasikia sisi Wajomvu, sisi Wachangamwe. Wanaishi Wajomvu waishi kijomvu jomvu na Wachangamwe waishi kichangamwe. Si kuwa wana ugomvi, lakini sisi ni Wajomvu na sisi ni Wachangamwe, na hawa sisi ni Ausi na sisi Khazraji. Kwa sababu linalotokea lolote ajue, tujue alifanyiwa ni Ausi au alofanywa ni Khazraji, alofanya ni Ausi au alofanya. Ingawa ulikitumika ubaya sana Ausi na Ukhazraji kabla ya kuja nani, kama unavyotumika hivi sasa, hasa kwa kupitia wanasiasa. Wale Wajomvu wataka wao tu, wale Wabajuni wataka wao tu, wale kuna nani wataka wao tu. Hakuna kitu hatari kuingiza katika jamii kama ukabila, hasa ukiipata ile jamii haikupata malezi ya kiimani, kitu ukabila. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikihisabu akasema, waman qatala hamiyatan, yani kuna watu walikuwa hawapigani ni jihadi, hupigana jamaa zetu, hupigana na ambao si jamaa zetu. Sikubali, mimi si Muislamu, lakini wale wanaopigana na Waislamu, Waislamu jamaa zangu, nitakufa kufa kupotopona mimi nitasimama na Waislamu japo mimi si Muislamu, lakini wale Waislamu ni jamaa. Kitu kibaya sana, kitu hatari sana. Na hakuna nchi iliyoendelea ila utakuta sababu ya msingi hawakuliweka lile neno la kabila, hawakuliwekea mstari. Na hakuna nchi, hakuna mji, hakuna sehemu ukiona hawaendelei, jua lile jina la kabila. Na hakuna kabila litakalotawala kwa ajili ya ukabila ila kuna siku litaanguka, la mahala, hakuna budi.
Hakuna kabila litasimama siku zote ndio liko juu, hakuna, haitotokea katika ulimwengu huu wa Mwenyezi Mungu. Kwa ulimwengu wa Mwenyezi Mungu kitu ambacho kitabakia ni chiko juu siku zote, wa kalimatullahi hiyal bas, kalimatullahi hiyal ulya. Lakini kingine chochote lazima kuna siku kitaanguka. Sasa Aus na Khazraji, Aus walikuwa ni watu 61, ukiweka na wale 83 kazi. Tushike simu maana tuangalie katika kalkuleta, usiingie kwenye kalkuleta. 142, 144. Haya, Khazraji walikuwa 170, 313, watafuta tena, watafuta 314, 314, 314. Mimi hapa jumla mwanzo nimewapa jumla, nimewapa mbili, iliyobakia mmewetea moja, jumuisha tukakamilisha tu hapo. Sasa tukisema ni 314, kuna riwaya yasema ni 314, nimekwambia kuna riwaya yasema 300. Sasa ikiwa ni 313, punguza utakapo katika hawa, lakini usimpunguze muhajirina. Basi wao wenyewe katiti na wewe utakwenda kuwapunguza, punguza hawa Khazraji. Uelewe kwamba lengo ni kwenda hawa wendao kuwasaidia hawa. Tutajuaje wenda kuwasaidia? Sikiliza, farasi waliotoka nao ni wawili tu, watu 313. Farasi waliotoka nao ni wangapi?